Kondakta anashuka na shilingi 1000 kutoka kwenye kadi. Hayo nimeyashuhudia, sio kwa kuambiwa. Kwenye vibanda hivi naficha mambo mengi. Unapokea shilingi 1000, shilingi 2000, shilingi 5000 kwenye mabasi. Sasa hili litaondoka na mtu. Nalisema hivi kwa sababu nimelifanyia kazi mimi mwenyewe, nimeshuhudia mimi mwenyewe, sio kwa kuambiwa. Sasa kuweni makini sana na hilo. Ingia kwenye gari, toa elimu, kuna makosa, adhibu humo humo kwenye gari, abiria wanashuhudia. Lakini biashara ya kubaki chini alafu mnagombania mabasi, yaani mna scramble, kila mtu anawahi basi, aibu, fedhea sana, askari wa trafiki. Mabasi yakishaanza kuja, huyu anakimbilia simamisha hili ili simame, akimbilie kwenye gari. Tena kwenye gari ukimbilia, unateremka, unakutana na kondakta pale. Akirudi kwenye gari anayoyasema mnayajua. Yule hata chenchi chenchi chukua tu, mpelekee jelo jelo mbili tu zinamtosha. Bahati mbaya anakuja wakati mwingine na kushikisha, kumbe jani la mti. Aibu. Sawa ndugu zangu? Sasa sisi hatutamuonea mtu aibu, hatutamuonea mtu haya, hatutamuonea mtu kabisa. Tutatimiza wajibu wetu ipasavyo. Likikukuta, hatua za nidhamu zinazotakiwa kwa mujibu wa PGO zitachukuliwa. Usiwe na maneno ya sijui oh, unajua mimi kwetu ndo Bakhresa sijui nini. Wewe Bakhresa kwenu, lakini kazini hakuna Bakhresa. Tutimize wajibu wetu ipasavyo. Sawa kubwa. Ukaguzi wa magari umesikia? Ule usanii sanii ambao unafanywa na wakaguzi wa magari. Gari inapita hapa imefungwa manini manini, unaliona wa Morogoro Msamvu amekosea, wewe unaliona, alafu bado na wewe unaliacha kwa sababu umekula njama na aliyeko Msamvu. Chonde chonde, hatutaki ajali. Tunaambiwa tunasababisha ajali kwa sababu ya kutokuwa wakali, sababu ya rushwa. Hii rushwa hii inachafua hali ya hewa. Sawa waheshimiwa, hatutaki kufika mahali tuanze kulaumiana. Nataka likikutokea ujutie limekutokea wewe mwenyewe, usiwe na lawama. Umeelewa? Sawa. Lakini na bahati mbaya kofia nyeupe tukisema tunaichukua tukupe kofia ya mazishi kama za kwetu wanaita kofia za mazishi zile nyeusi, ballet, kilio mpaka nyumbani.
Hizi. Ah.
Hiyo kilio kitakuwa kwako na kikubakie wewe na shetani kubakie wewe. Sisi tutimize wajibu wetu ipasavyo. Ingia kwenye gari, kwenye vibanda huku tulivileta safety box kwa lengo zuri, lakini vinatumika vibaya. Sawa mheshimiwa.